Changu tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara,
Wazalendo, watu hawajaamka. ACT Wazalendo. Ndugu mwenyekiti ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu Zanzibar, ndugu viongozi wa kamati kuu mliopo, kaimu mwenyekiti mkoa wa Kaskazini B kichama, ndugu viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika pahali hapa tukiwa na amani na utulivu mkubwa. Rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba niseme machache kabla ya kufungua kikao hichi. Kwanza niwakaribishe wageni wote pamoja nawe, ikiwa ni mara yako ya kwanza baada ya kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Lakini la pili pia tukupongeze kwa hatua kubwa unazozipitia, ikiwemo kufanya ziara mbalimbali kwa mikoa yote, na matamko yako tunayasikia, nasi wana wa Kaskazini kiujumla tunakuunga mkono.
Sasa tarehe 4 mwezi huu wa Januari mpaka tarehe 6 mwenyekiti wa chama karudi tena kwenye ziara katika kisiwa cha Pemba. Kamaliza ziara zake za serikali, kafanya na ziara za chama tena, karudi kwa wanachama. Tunamshukuru, kafanya vyema, kamaliza vyema. Tuwapongezeni viongozi wetu wa Pemba wote walivyomaliza zile ziara za chama. Tarehe 19 jana ameanza ziara zetu katika kisiwa cha Unguja, na tunaamini panapo hai zitamalizika kesho tarehe 21 kwa mkoa wa Kusini, kwa Kusini Unguja. Kwa mujibu wa ratiba mpaka sasa hivi iko Kusini Unguja, Kusini na Kati watafanya pamoja Kizimkazi School. Tutakuwa amekamilisha mikoa 11 ya kichama. Ndugu wana ACT, ukichukua siku walioapishwa Maalim Seif tarehe 8 mpaka leo ni jumla ya siku 42 tu yumo katika mamlaka ya userikali kama makamu wa kwanza rais wa Zanzibar.
Mengi tumeyaona yamefanyika, na tulikuwa na mengi huku chini tunataka tuyaone yameshafanyika kwa dakika moja, yote yashafanyika. Kama ni mtoto ndo kishatoka 40 na maulidi kisha somea, watu washapiga ubwabwa mtoto. Lakini je, mtoto huyo kishaanza kwenda skuli? Bado eh? Kwa hivyo bado wanahitaji nini? Ulezi, na walezi ni sisi viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Tubebe jukumu letu kama ni viongozi kutoa mashirikiano makubwa kwa serikali na kwa chama chetu. Inshallah utaala tunayoyategemea Mwenyezi Mungu atatupa katika nchi yetu. Sasa mimi baada ya kusema hayo na kukuwekeni katika mstari, sasa basi kikao hichi ni cha mwenyekiti, ndio kikao chake, na mwenyekiti tuko wengi, na utakapokiongoza wengine tutakuwa nje, utatulekeza tufanye nini ili kikao chako kiwe kizuri. Tuko wengi sana chama cha ACT Wazalendo.
Jambo la kwanza nitagusia katika afya. Ukiangalia kwa upande wa afya Maalim, bado mpaka sasa hivi hakuna utendaji mzuri kwa maafisa wetu wa afya au kwa serikali kwa kawaida. Ukiangalia kwa mfano hospitali yetu ya rufaa hii hapa Kivunge, tumekwenda pale, kama miongoni mwao mimi binafsi nimeenda na mgonjwa, utakutia mgonjwa yule anakaa masaa kama 6 au 7 hajapata huduma, anakwambia kwamba daktari mpaka akaamshwe. Jamani, daktari kweli akaamshwa kama ni mfanya kazi huyu? Kwa hivyo swala hili la afya Maalim, naomba kwanza lishughulikiwe zaidi. Alafu jambo la pili nitaangalia upande wa ardhi. Ardhi kwa mfano hai, tuna vijana wetu hawa upande wa pwani hawa Matemwe hapo Kanwi, ni wengi wao miongoni mwao ardhi zao wamenyang'anywa, na wamenyang'anywa kulingana na mazingira ambayo ya kutatanisha. Kwa mfano mtu ni ardhi yake mwenyewe, serikali inatoka inakwenda kuhozi tu, wanasema kwamba hili ni eneo letu, na utamkutia mtu ana hati miliki zote za ardhi. Kwa hivyo na swala hili la ardhi kunyang'anywa jamaa zetu wa Matemwe, naomba Mwalimu lishughulikiwe tena sana kabisa. Alafu jambo la tatu ambalo nitalozungumzia mimi Maalim kuhusiana na chama chetu cha ACT Wazalendo, bado chama kiko chini chini utendaji katika maeneo yetu ya mikoa, wilaya hadi ngazi za tawi, bado tuko chini. Naomba Maalim tufanye taratibu zozote zitapatikanazo kwamba tuhakikishe chama kinakwenda mbele. Lengo hatujafikia, lengo hatujafikia, kwa sababu lengo letu ni kuikomboa Zanzibar. Na vile vile nitaigusia kidogo tu ili kumalizia muda wangu kwa upande wa elimu. Elimu hususan ya elimu hizi zetu tulikuwa nazo zote bado ziko chini, watoto wetu wanafeli vibaya, na hii yote mitaala mibovu. Mimi nimesoma jamani, hapa nilipo na elimu yangu, lakini wallahi mpaka leo ajira sina. Nimefukuzwa mara mbili na Wizara ya Elimu, nishafukuzwa mara mbili, nimefukuzwa ajira mara mbili. Vielelezo vyangu vyote ninavyo Mwalimu, kuna siku nitakuja nitakupa. Lakini kulingana hali ya mitaala ya elimu mibovu irekebishwe.
Muda, muda.
Nami katika mchango wangu kwanza nianze na chama. Tunapotoka chama chetu kilikuwa na wimbo maalum kama ni wimbo wa kitaifa, lakini ACT Wazalendo toka tulipohajiri kuingia ACT hatujauona huo wimbo, tunaziona tu nyimbo tofauti tofauti. Kwa hivyo napendekeza kwamba chama kiwe na wimbo maalumu kama ni wimbo wetu wa kitaifa. Pili, katika hapo hapo chama, kwamba mara nyingi sana tunamuona mwenyekiti wetu ndiye anatumia fursa kubwa na wakati mwingi wa kutembelea maeneo tofauti tofauti. Hatuwaoni viongozi wengine wa kitaifa isipokuwa tunawaona pale ambapo mwenyekiti anafanya hizo ziara. Sasa nakiomba chama kiwe na mfumo tofauti. Sasa viongozi wanapangiwa maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kukihamasisha chama chetu. Na swala la tatu, naingia katika kumshauri Maalim Seif kama ni makamu wa kwanza wa serikali ya Zanzibar katika swala la elimu. Swala la elimu mimi niguse katika masuala ya vyuo vya Qur'an. Mfumo tuliokuwa tunao hivi sasa Aidha ni serikali ama ni mashule, yanatuathiri sana sisi walimu wa vyuo vya Qur'ani. Mashule yanatumia muda mwingi. Mtoto anakwenda shule asubuhi saa 8 9 anarudi saa 11 anatakiwa ende tena. Unakuta mtoto huyu anashindwa kujielimisha katika masuala ya kidini. Na zamani haikuwa hivi kabisa. Mtoto akishakwenda shule asubuhi saa 1, saa 7 anarudi, saa 8 mtoto huyu anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kusoma masomo ya dini. Kwa hivyo mifumo hii sasa irekebishwe. Lakini sambamba na hayo, watoto wadogo sana wanapelekwa na saa. Baada ya watoto wale kupelekwa vyuoni kwanza, halafu wakapelekwa shule, wanapelekwa shule kwanza, halafu mtoto anakuwa vile vile kizunguzungu tu. Sisi Wazanzibari tuna hulka zetu, tuna nanija zetu, hili tuliangalie. Lakini swali asante.
Muda.
Makamu wa rais kuja juzi Bumbwini, wenzetu waliomba mbegu. Sisi kwa niaba ya Bumbwini tunaomba bonde la kulimia, pa kulimia hatuna. La kwanza. La pili, kwa niaba ya watu wa Bumbwini, Bumbwini inamalizika kuchimbwa mchanga kabisa, ishamalizika. Tatu, sisi watu wa Bumbwini tunaishi vile kambadi huko mtoni tu, ukienda mejua kuna mashimo, ukienda chejua tayari tushanyang'anywa. Kuna sehemu ya Kiguruni walipewa Mchina kuchimba kifusi cha barabara. Hatimaye Wachina walichimba shimo katika mabomu. Baada ya kupiga mabomu, Bumbwini nzima ilitikisika. Sisi watu wa Kiguruni nyumba zetu zilipasuka. Makamu wa kwanza Rais Maalim Seif, ipo haja unde tume ikaangalia nyumba za Bumbwini jinsi zilipopasuka, pamoja kwamba ardhi mbovu, lakini na mabomu yalichangia. Kwanza hilo. Pili, sisi wadau wa zao la karafuu, wadau wa zao la karafuu wa makulima, kwa kweli tunafanya kazi kuchumia serikali tu, sisi tunabakia na machoka tu, na ndio hili pia uliangalie. La tatu, kule kwetu Bumbwini Mangapwani kiasi cha wiki mbili tulikosa mafuta sheli. Tarehe 15 mafuta yalikuja, lakini kwa Mangapwani mimi sheli kule, mkuu wa kile kituo cha sheli alisema kwamba sisi tumeambiwa na ZURA tuwauzie watu wenye magari tu petroli na dizeli. Mafuta hata mtu akitaka kikopo cha shilingi 200 ende sheli. Kweli linakubalika hili jamani? Kijijini sisi watu wanyonge, kijijini mtu anakuomba 200 ya mafuta. Leo ukitaka mafuta shilingi 500 ende sheli. Je, linakubalika mahali hili? Kwa nalo uliangalie kwa kina swali lako.
Sisi wananchi tuna mambo mengi, lakini naomba Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye ni makamu wa kwanza wa rais na unakutana na rais, hili ulichukue ukamshauri rais wetu. Sisi wananchi wa kambi kule, kifusi kinachotwa kambi, mabomu yanapigwa kule kambi, nyumba nyingi zimeathirika, zimepasuka pasuka, na wananchi wakienda kulalamika kuhusu nyumba zao zimeathirika, hakuna kinachofanyikana. Akiendewa sheha anakwenda na bla bla. Hivi sasa hivi nyumba ambazo zenye ufa kidogo tu ndizo ambazo zilizofanyiwa ukarabati pia ambao hauridhishi. Kwa hiyo tunaomba makamu wetu wa kwanza wa rais, kipenzi chetu, ukashauriane na rais, mwende kule kukafanyiwe utafiti nyumba zote ambazo zilizoathirika za wananchi wa kambi wanyonge, wafanyiwe ukarabati nyumba zao ili waishi na watoto wao vizuri. Lakini la pili, Mheshimiwa makamu wa rais, sisi tulipokuwa hatujajiunga kwenye hii serikali ya umoja wa kitaifa, na ilikuwa unahitaji maoni ya wananchi, vipi tuingie au tusiingie. Lakini kwa upande wa pili, rais ilikuwa yeye ana hamu sana wewe uingie ili tuijenge nchi na kuwaweka sawa wananchi wetu. Sasa basi, kama rais wetu yuko tayari na yote hayo kutuweka sisi wananchi tuwe wasawa, tuondokane ubaguzi, basi ahakikishe rais asitufanyie ubaguzi kupitia watendaji wake wote. Kuondoa ubaguzi, asimamie watendaji wake ili sote tuondokane na ubaguzi, tuwe wamoja, yani atuunganishe tuwe wamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Zanzibar yetu ni moja, Zanzibar yetu ni yote sote, kwa hiyo sote tuna haki sawa.
Jambo la kwanza, natumai mpaka leo Zanzibar ina sheria ya mavazi.
Kwa upande wa jimbo la Nungwi inanisikitisha sana, mimi mmoja nikiwa shahidi hadi asubuhi ya leo. Nikiwa pale kwangu nafua asubuhi, kuna dada amepita kavaa pensi, yani bukta zile wanovaa wanaume zile. Maana imeishia magoti juu hapa na huku kwenye zote chini huku inaonekana. Mfilimbi ya miguu kwenye maungio hapo na fulana yake moja. Na kama juzi hivi kuna mmoja alishuka na night dress bao bao barabarani, kwa sababu ni sehemu ambayo nashinda kutwa mpaka saa 4 za usiku ajili ya kutafuta riziki zangu na duka pale nauzauza. Kwa hiyo kama Zanzibar bado sheria mavazi ipo, ningeomba serikali katika haya yote ajira na vitu vya elimu, lakini suala la mavazi limekuwa bovu kabisa, 95% na 5% kwa wanaume pia, na wao wanakata suruali hizo wanazikunja pia, ni zikiwa zinafika mpaka kwenye mapaja. Hali hii ya kivazi kule kwetu imekuwa chafu, kwa sababu sisi tukaenda kule bara huwa tunakwenda kutafuta kazi, labda kufanya kazi, labda kwenye kuuzauza maduka na vitu vingine, lakini wenzetu tumeona asilimia kubwa akija huko huja kujiuza. Sasa baada ya kujiuza usiku imekuwa sasa mpaka mapema asubuhi, mchana mpaka jioni watu wanajiuza tu, wakati wote watu wanajiuza. Suala la kivazi Nungwi ni bovu, ni bovu sana. Suala la pili, kuna hizi ajira ambazo zipo mahotelini, mahoteli yanajengwa kwa sasa, ni kazi ngumu, lakini kwa sababu tumekosa kazi hadi kina mama wote watu wanakimbilia kwenda kutafuta ajira kwa ajili ya kujenga, kubeba vifusi, matofali, na kuondoa udongo na kila kitu. Ni kazi za majenzi. Kule kuna asilimia zilitolewa asilimia 50-50 kwa upinzani na chama chenu na chama cha CCM. Lakini wenzetu wa CCM bado naona ule ukiritimba wanao wa ukereketwa na ufurukutwa. Kwa hiyo hali hii bado haijaondoka kabisa. Hizi asilimia 50 hizi za upinzani naona hazipo. Kwa hiyo Maalim, tunaomba kwa kupitia upande wako, kwa usimamizi wako, kwa wizara yako na wizara ambao utendaji wengine ambao watakuwa kwa upande wetu wa upinzani, walisimamie vizuri hili, bado lifuatiliwe, na hizi kazi zinataka kutoka muda mfupi, kwa sababu tayari watu wanaandikishwa, lakini tunasikia kwamba watu wanasema watawajaza tu wapinzani kwenye mabuku, lakini hawatapata kazi. Hii inasikitisha, inasumbua. Jengine la tatu, kuhusu habari la bahari.
Muda, muda, muda.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe aliyepita hapa kuhusu swala la mashehe kanifilisi, kwa hivyo naliacha na kuja utendaji wa polisi, wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa jeshi la polisi uangaliwe sana sana sana, kwa sababu siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 2020, siku ya mkutano mkuu wa jimbo la Nungwi, vijana wa Kanduruma na vijana ambao hatuna ajira maskani pale walivamiwa na jeshi la polisi usiku, pakapigwa mabomu, wakaharibu haribu maskani zile. Basi kuna kesi mpaka leo hajamaliza tena, kesi za kubumbikwa bumbikwa tu inafanywa, sijui wameharibu barabara, sijui wameshambulia polisi, mpaka leo zipo wanaoadhibu vijana. Kwa hivyo naomba liangaliwe kwa nguvu sana. Mimi binafsi ni mwathirika wa uchaguzi wa tarehe 28. Nimevamiwa nyumbani kwangu takriban kilomita 2 kutoka barabarani mpaka nyumbani. Wamekwenda mazombi, wamevunja milango, wameingia ndani, wameniharibia, wamempiga mtoto wangu mjukuu karibia kufa. Bahati nzuri mimi sikuwemo, labda ndio ilikuwa lengo lao. Maganda ya risasi yapo, mabomu ya machozi yapo, na risasi ambazo hazikutumbuka pia zipo, na ambazo nimezikuta mlangoni kwangu. Siku ya pili asubuhi nimekwenda kituo cha polisi Nungwi kuweka ripoti. Mpaka leo kesi hiyo haipo wala hawashughuliki chochote. Ukienda mkuu wa kituo anakutolea maneno kama we baradhuli, anakuambia we kama huoni tunafanya kazi, nenda kwa OCD, kama OCD hafanyi kazi nenda kwa RPC, nenda kwa kamishna, mpaka kwa waziri. Maana yake anakuona baradhuli wa mwisho wa mwisho. Na kesi hii ushahidi, mtoto kajatolewa ndani, kapigwa mpaka kakuberia kufa, waliomkabidhi nani? Kwamba kesi haina ushahidi mpaka leo hakuna chochote. Mbunge awamu mbili unafanyiwa hivyo, na lengo lao ilikuwa wanataka kuja kuniua kabisa kabisa, lakini Mungu aninusuru. Kwa hivyo hili lifanyiwe kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Suala lingine Mheshimiwa, kuhusu ajira, sisi wengine tulijitolea gari zetu kubwa kubwa kufunga maspika yale Maalim Seif tena tena na tena zinapita humo. Hicho ni kitu kimewauma. Unapoenda kuomba katika cheti cha mchanga hupati kabisa, gari zetu hazikuchukuliwa kabisa kabisa. Kwa hivyo uonevu upo, wala kama wanavyosema wengine serikali ni huko huko juu, lakini huku chini bado vibano vipo.
Mheshimiwa, muda.
Namalizia, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nao wa upande mwingine wapite kama unavyopita wewe chini, waelimishe jamii nyingine. Asante sana.
Mimi si mzoefu wa kusema penye watu wengi kama hivi.
Lakini kwa shida na matatizo mengi tulionayo, imenilazimu nisimame hapa leo kueleza machache haya kwamba sisi ni wakulima, mimi ni mkulima na wenzangu wengi wakulima, na naomba serikali ituteulie kamati itukague mashambani kwetu, namna tunavyojitahidi kupanda mazao na namna ng'ombe walivyoachiliwa makundi, hawana ujamu, huwezi kumkamata, wanavyoyavuruga mazao. Mimi na uwezo wa kulima Nungwi, nilikuwa nalima hoteli 20 najaza matunguli na mapapai na pilipili mboga na maduka mengine mengi tu nikiuza, na ushahidi huko, na mpaka leo nataka nikaguliwe hasa yale maeneo nisionekane kama nasema uongo. Ng'ombe wanaachiliwa makundi kwa makundi, wanavuruga mazao. Tunapalia leo utakuta mazao yamenawiri vizuri, kwa siku tatu ukienda mazao hamna. Sasa ng'ombe watumiwe sheria zao, na sisi wakulima tuwe na uhuru wa kupata mazao yetu. Jengine, mahotelini tulimokuwa tukipeleka, mimi nilikuwa na uwezo wa kupeleka mahoteli kama nilivyosema 20, lakini tumebaguliwa sasa hivi wapinzani, tunapeleka akali ya hoteli, mwingine mote zimekataliwa. Na mapapai mimi ukifika msimu navuna na jamaa Matemwe wako kwetu wameweka maduka, ndio tunawauzia sasa hivi badala ya kuuza mahotelini. Hili naomba tusaidiwe kupitiwa mashambani, tukaguliwe, uonekane ule ukweli wetu na uongo wetu, na halafu na kule mahotelini tufanye utaratibu wa kuweza kupata nafasi za kuuza mazao yetu.
Mimi na mambo mawili tu, moja imezungumzwa kidogo, lakini nitalikazia kazia baadaye, la pili nitamalizia. La kwanza ni kwamba sisi makatibu ambao ndio watendaji wa majimbo yetu ya chama, kwa kweli ni hakika bado masheha wanadhalilisha watu wetu. Sasa tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa, haya yanakujaje? Huko nyuma watu wetu kweli walinyimwa vitambulisho. Sasa tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa, kitu gani kinachowafanya kwamba bado kuwe kuna vikwazo vya kupewa vitambulisho vya Mzanzibari? Ubaguzi huu utaondoka lini? La kwanza. La pili, kuna utaratibu wa kuwalipa wazee watu wazima. Kuna pesa ambayo wanapewa kila mwisho wa mwezi. Kwa kule kwetu tunaona wanapewa shilingi 20,000. Kwa kweli unamzidisha mawazo mzee kumpa shilingi 20,000. Kwa wakati huu shilingi 20,000 ni ndogo mno kuwalipa wazee. Wazee wanapaswa wapewe kitu alafu waweze kujikimu, kwa sababu utakuta hawa watoto wanawategemea wao wenyewe hohe hahe, na wazazi wao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo wazee wazidishiwe hii pension wanaopewa kwa mwezi 20,000 ni ndogo, haikidhi haja kwa maisha ya sasa hivi. Alafu la mwisho la kumalizia, kuna ugumu wa kupatikana kwa tajisi kwa watoto wetu. Kuna watoto wetu wakati mwingine tunawazaa wanafika mpaka miaka 4 5 hajapata tajisi. Kwa hiyo humo katika maofisi ama katika ofisi ambazo zinashughulikia utoaji wa tajisi, basi kama kuna vikwazo vinavyokwaza, serikali naomba iviweke sawa ili watoto wasichelewe kupatiwa tajisi baada ya kuzaliwa. Ni hayo yangu mimi, asante.
Nipo nazungumza kuhusu habari ya chama. Jambo langu la kwanza kuhusu watendaji wako, lazima tupatiwe mafunzo na jambo hili lifanywe haraka sana, la si hivyo hatari itatokea. Mafunzo yote kuanzia matawini, majimboni hadi katika mikoa, watendaji tupatiwe mafunzo muhimu sana. Kazi zinazorota kwa sababu tangu kuchaguliwa bado hawajapata mafunzo watendaji. Na kuja upande wa serikali. Upande wa serikali ninachokiomba mimi, masheha waangaliwe zaidi, bado angaliwe wako huko huko, wameegemea tu, hawajajirekebisha. Kwa hivyo naomba suala hilo lichukulie uzito sana, hasa upande wetu Kaskazini B, bado masheha wametuzonga kweli kweli, warekebishe. Basi nimemaliza.
Watendaji wako, kama kuna uwezekano ulete uchaguzi tena katika majimbo kutafuta watendaji. Kazi zinazoshushwa kuletwa katika majimbo matawi zinatupata sana. Unamwita mjumbe haji, kazi haifanyiki. Hivi karibu tumepewa kazi chungu nzima, naona zitalala. Langu ni hilo.
Maoni yangu mimi, naomba tume ya uchaguzi iwe tume huru, na isiwe inateuliwa na rais. Iwe tume inatengezewa mazingira ya kuteuliwa ili ifanyishe uchaguzi uwe wa huru na wa haki, na ikesha isifikirie kuyatangaza matokeo. Kwa hiyo aliyekuwa hakuridhika na matokeo awe na sehemu ya kukimbilia kama mahakama huru na mambo mengine. Wastani wa mwezi mmoja awe rais hajatangazwa kama tunavyoona wa Marekani, ili awe hajaridhika wapi akimbilie kupata haki yake. Pili, rais apunguziwe madaraka ya uteuzi. Isiwe uteuzi kutoka sheha, makatibu wengine wote wanateuliwa na rais. Hatuendi kwenye uchaguzi huru, kwa sababu tayari watakuwa wanamtumikia yule aliyewapa ajira. Jengine nalotaka kuchangia, japo limeguswa guswa, lakini bado watendaji wa chini hawajakuwa tayari kuipokea serikali ya umoja wa kitaifa. Bado tuliandika barua kupeleka halmashauri kuwaomba tunahitaji vitendea kazi kwa ajili ya kuunga mkono mapinduzi ya Zanzibar, walitunyima. Kwa hiyo hawa wafikiwe na waambiwe kwamba lazima muikubali serikali ya umoja wa kitaifa kama tulivyoikubali ACT Wazalendo. Hatuna watu ambao tumeathirika kwa uchaguzi uliopita kama sisi. Tumeyasahau yaliyotokea, tumeunga mkono, lakini wenzetu bado wanaturejesha kule. Chama kifikishe kwamba wasiturejeshe kule. Tuna machungu, tuna makubwa, tunayazika kwa maslahi ya nchi yetu. Zanzibar ni nchi. Mashehe wa Uamsho watolewe, waletwe Zanzibar, wahukumiwe Zanzibar. Kama kuna hatia wafungwe Zanzibar, na hakuna hatia kwa sababu serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haiwezi kupinduliwa. Kwa hiyo waachiwe huru, wafanye shughuli zao zinazowahusu za siku. Ya mwisho, Maalim, ya mwisho, ombi langu Maalim, Wazanzibari tunakupenda sana sana sana. Tengeneza watu ambao ukiondoka wewe kwa kustaafu au kwa mambo mengine watajaikaimu nafasi ili watupeleke tunakokuhitaji. Salamu alaykum.
Mimi nakuja kwenye elimu. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, elimu tulionao sasa hivi mfumo inabidi ubadilishwe. Watoto wanaosoma darasa la kwanza wanafanya mtihani darasa la sita. Akitoka darasa la sita anaenda darasa la tisa, anamaliza masomo bado mdogo. Mwenyezi Mungu ajalie afanikiwe, hakufanikiwa anakaa mitaani, anazurura, hana la kufanya. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, naenda kwenye wilaya ndogo. Nakumbuka kuna wilaya ndogo mbili, ya Tumbatu na Kojani. Wilaya ya Kojani sijui kwa sababu sijakaa, lakini Tumbatu wilaya ndogo kwa sisi Wajongowe haina maslahi nasi, kwa sababu watu walioajiriwa ni 20, Wajongowe watatu, na hao ni chama tawala. Kwa maana hiyo wapinzani hawana haja, hawafai kabisa. Hilo jengine. Tunakuja kwenye ukataji wa majimbo na shehia. Makamu wa Kwanza, inaelekea shehia na majimbo watu wamekata kwa ajili ya maslahi yao. Zimewekwa kwa sababu watu waje watuibie kura, na hili nalo litizamwe, wanatuua kusema kweli. Na kuja jengine kwenye ubalozi, Maalim tumeungana na Tanganyika, lakini kwenye ubalozi wa Zanzibar hawako. Je, hawafai? Kwa nini wanatufanyia hivyo na hali tumeungana? Asante sana.
Mimi nilikuwa na maelezo yangu niyaonyeshe kimaombi kwenye sehemu tatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sehemu tatu zifanyie kazi kama ifuatavyo. Kuna masheha na kazia hili la masheha ulifanyie kazi. Bado masheha hawajakubali kufanya kazi za umoja wa kitaifa. Na ushahidi wa hili natoa mfano hai. Kwa mfano kama mimi nilikuwa mgombea, ilikuwa ni wanted kura yangu kuonekana kwenye eneo langu pale, kwa sababu ni mpinzani, hawakulitaka hilo. Lakini hadi sasa hivi kuna huyu rais ambaye yupo kiongozi mkuu katika maeneo haya ya masheha, kwenye matawi yao hakuna hata picha zao. Ningekuomba ufike kama alivyofika Dr. Amani kwa wakati wake kuliweka lile zoezi la umoja wa kitaifa, alikwenda kuwatibua na akawatengeneza, na wewe ufike kwenye vitongoji hivyo. Moja hiyo. La pili, kuna viongozi ambao tuligombea. Wale viongozi ambao tuligombea na hatukupata bahati ya kuwekwa katika ushiriki wa kufanya kazi za kitaifa au za nchi. Hawa watu ni muhimu sana kwa sababu waliwafikia wananchi kihuruma na kiupesi kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao waliathirika, na kwa vile walipita kwenye sehemu nyingi, basi wanayajua mengi. Fanya busara zako, waite hawa tu, waite waje kule mkae nao, hata kama na rais awepo yeye mwenyewe. La pili. La tatu, tungekuomba na Mheshimiwa Mwenyekiti Rais huko, basi upite kwenye vitongoji kuswali maswala ya Ijumaa katika misikiti ambayo sio ile ya misikiti yao ya kina masheha. Uje uswali misikiti yetu ya vijana kabisa. Hili lilikuwa naomba la tatu. Asante.
Ushauri wangu mmoja tu kumpa mwenyekiti kwamba aunde kamati kitaifa, kwamba kamati hii itakayoweza kushughulikia walemavu, na kamati hii isiwe juu tu, kwamba ishuke mpaka matawini, kwa sababu ikiwa iko juu tu, ina maana sisi tuliokuwa tuko huku chini itakuwa hatunufaiki na kamati hiyo. Na kuomba mwenyekiti, na hilo lifanye kazi. Hilo ndo nilionayo.
Asisihaa kuwa ndo inongao, si kwa kuwa apitile humo tu, wale wa Matemwe kule atawagea jua atafute samaki japo siku moja. Anazungumza mheshimiwa, serikali ya CCM ng'azo imetudhulumu na mashamba yana waraka wake na mawakili wemeshunimewachukua kwa kinaizi kuwapeleka shambani, kuna ushahidi. Baada ya waraka na ushahidi wa watu akapewa, akatunyonya sena, ndo tunaosomea maulidi. Kwa hivyo majaji washughulikiwe na mawakili washughulikiwe, watolewe nje. Kuna shida ya maji Matemwe, maji hata dakika hakuna, na tumekwisha yetu kwanza jo upitile kani maji tumezingwa ni kamati ya CCM, sio kwamba kuzingwa ni serikali, kamati ya CCM. Tunakuja potoa hapo kanana kelo anasoma paikwe matuta kani hatari na gari na hivi sasa tuna walevi wengi hawapunguzi zile gari. Kwa hivyo mie yangu mie mheshimiwa nishamaliza.
Juu ya vitambulisho, chama kinatuambia tuwahimize wananchi juu ya vitambulisho. Serikali inatuambia tuwahimize wananchi juu ya vitambulisho, lakini kutokana na hali ilivyo kisiwani kwetu, vitambulisho vinakuwa vina matatizo, vina mzunguko mkubwa kiasi ambacho hata hao wananchi wenyewe wanasumbuka. Ukianzia usafiri, kwa sheha ulipe fedha, kwenye maboti ulipe fedha, kwenye wilaya ulipe fedha, kwenye nani ulipe fedha. Wananchi wanalalamika kwamba hii hali ngumu. Pamoja na yote, Ukenda kwa sheha anakwambia nenda polisi, ukenda polisi nenda mahakamani, ukenda mahakamani unakwenda wilayani, unarudishwa raundi tena, unaanzia upya. Kati ya suwe hata kina mama hapa wapo wengine weshachoka, wapo weshachoka. Shilingi 10,000 kwa siku moja unaitoa kwa kisiwani, unaambiwa wilayani rudi tena, sheha kakosea barua yako. Siku ya pili unamwambia mumeo atoe shilingi 10,000 tena. Jamani, kweli hebu tuangalieni Mheshimiwa Rais kwamba na wilaya itizamwe, hiyo wilaya hiyo ya Kaskazini A itizamwe, inatusumbua watu wa kisiwani. Tunapata tabu kwenye usafiri, kwenye bahari, kwenye barabara. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Rais tutizame wilaya, jimbo pamoja na masheha wanatusumbua watu wa kisiwani. Asante.
Nakaa Kisongoni. Waheshimiwa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, majukumu haya ninayosema yenu nyie, kwa sababu yanatukera sana Wazanzibari sasa hivi, wala unga, na unga huu hauletwi na watu wadogo, watu wa humu chini. Unga huu unaletwa na watu wazito ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wenetu wote sasa mkiwakuta wamekuwa kama mazombi. Tunakuombeni huu unga uondoke mara moja Zanzibar, watoto hawako tena Zanzibar. Bangi na unga imekuwa imeshamiri Zanzibar, hatari sana. Na ukitaka kuyajua haya masuala haya, uje Kisongoni utawaona watu, umewakuta kama watu waliokuwa wamekufa. Maalim, sina maneno ya kusema, ndo hayo.
Jimbo la Mkwajuni. Nitazungumzia mambo matatu kwa ufupi. Kwanza, hii sehemu ya watu wa biashara. Kwa kweli serikali waangalie sana watu wa biashara. Mpaka hivi sasa hali inakuwa nzito sana kwa raia, vyakula viko juu sana hivi sasa, kwa sababu ukaangalia hata unga ngano huu basi hadi siku unapandishwa hivi sasa, polo unafika shilingi 70. Alafu na ukaangalia lile dumu la mafuta ya kupikia basi shilingi 70. Kwa kweli hali nzito sana. Hawa hata wafanya biashara wale maduka nasema mimi sinunui kwa sababu hali inakuwa nzito. Kwa maana hiyo muliangalie sana. Alafu la pili tunakwenda kunako ajira za hawa wapinzani. Wapinzani wamenyimwa ajira kwa siku nyingi sana na hawatapata ajira mpaka kufa kwao, kwa sababu wenzetu kwa kila nyanja wanatuchunguza. Maka wanasema wewe madamu ni mpinzani hatukupi ajira na watoto wako. Sasa hata na mimi waambia vipi, mimi msinipe ajira na watoto, lakini sasa hizi ajira hata hapa Mungu, kwa sababu ndio ameumba Mungu na kila riziki atapata kwa uwezo wake Mungu. Sasa pili, tuangalie, mliangalie sana watu wetu wamenyimwa ajira sana, na mpaka hivi sasa wako ndani ya ubaguzi. Ukaangalia wao hivi sasa wanaandikishana ajira. Hata juzi Mkwajuni wameandikishwa kule ajira kwa kusimamiwa na mkuu wa mkoa, wamekwenda watu wengi sana. Sasa je, hawa wapinzani mvua watapata ajira kwa upande gani? Ala ngoje kaburini tu wafikiwe udongo. Sasa kwa la tatu, elimu kwa kweli naona hivi sasa tunaangushwa chini sana zaidi kwa upande wa Zanzibar. Wenzetu wa bara wanakwenda na mtaala mzuri sana wa elimu, lakini Zanzibar hivi sasa utashangaa kwe mtoto wa darasa la kwanza anapewa mabuku 11. Sasa mabuku 11 haya atasoma vipi? Na mimi nilipokuwa nasoma chumba cha kwanza nasoma masomo 4: English, hesabu, dini na Kiarabu.
Muda, muda,
Sasa tuangalie mtaala wa elimu.
muda, muda, muda.
La mwanzo nitazungumzia ajira kupitia mahoteli tulionayo Kaskazini A. Suala la ajira kwa ukweli, kwa upande wetu sisi Wazanzibari, hasa hasa wana Kaskazini, limekuwa gumu sana, na ukizingatia sasa mimi nilikuwa, yani ninapozungumza hivi kwa sababu na ushahidi, nimeshafanya hoteli ya miaka 4 kama front office, kama receptionist.
Katika hoteli zote nilizofanya kazi, basi katika kitengo kile mfano unakuta kwamba watu wengi hawatoki Zanzibar, yani wanatoka maeneo tofauti. Lakini ukiacha hivyo, pia niliwahi kusoma kitabu kimoja katika hoteli ya mwanzo nilienda kufanya field, kinaniambia kwamba Kaskazini A utalii umeingia mwanzo Matemwe kuliko sehemu tofauti. Lakini ukija kuangalia sasa unakutia kwamba wana shehia zile, wana sehemu zile hawanufaiki hata kidogo na utalii ule. Lakini ukitoa hilo, tukiangalia hoteli tulizo nazo, mfano tunaangalia kama Kiwengwe, tuna hoteli mfano kama labda zile Ocean Paradise, tuna kama Melia, inaajiri wafanyakazi zaidi ya 300, lakini ukaenda kufanya tathmini unawakutia Wazanzibari labda ni 50 tu. Lakini sio 50 tu, hizo nafasi zao utacheka, ni watu wa kupalilia majani tu kila siku. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Ukifuatilia na ukihoji kwamba kwa nini Wazanzibari wanakuwa katika sehemu hizi tu, wanakuwa makamkamu, wanakata, wanasema kwamba Wazanzibari hawana sifa za kushika zile sehemu. Maana yake nakuja kwenye kitoto cha pili sasa, na naunganisha hapo kwa sababu tatizo limeonekana kwamba Wazanzibari hatuna taaluma ya zile kazi. Kwa hiyo maombi yangu mimi na mchango wangu mimi, Chama cha ACT Wazalendo kupitia serikali ya Umoja wa Kitaifa na serikali kwa ujumla, kwanza lazima iliangalie suala hili, suala la elimu, ifike mahala kwamba watu waandaliwe. Lakini nikija kwenye harakati za kichama, watu wamekosa kuandaliwa.
Muda, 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 muda.
Asanteni sana.
Kuchangia juu ya swala linalohusu elimu. Nadhani unafahamu, jina ni Sheha Hamis Ali, natoka jimbo la Tumbatu. Nadhani unafahamu kwamba hakuna kuwekeza kuliko muhimu kuliko kuwekeza kwenye sekta ya elimu, lakini kutokana na mfumo mbovu wa siasa uliopita, wilaya yetu au mkoa wetu umekuwa ni mwathirika mkubwa kweli kweli wa sekta hii ya elimu. Wengi tunaamini kwamba unatokana na mfumo mbovu wa chama tawala. Kwa mfano, kamati za skuli zimekuwa zinaendeshwa na itikadi moja, wakuu wa skuli sio ambao tungedhani kwamba wana uwezo wa kusimamia tasnia ya elimu, jambo ambalo limepelekea matatizo mengi sana kwa walimu ambao ndio kiini cha upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo naomba hili uliangalie kwa mapana, watu wa wilaya ya Kaskazini A, kama utaangalia tarakimu zinazotolewa na NECTA, ni lazima katika skuli 10 za Tanzania zinazofanya vibaya, ni lazima skuli za Kaskazini zitakuwemo. Lakini hata kama utaangalia matokeo ya Zanzibar yenyewe, wilaya ya Kaskazini au mkoa wa Kaskazini, maisha inakuwa ni mkoa wa mwisho. Kwa hiyo naomba hili uliangalie kwa mapana na tuone ni kwa nini inapelekea sisi siku zote huwa tunaburuta mkia wakati vimo vitu muhimu sana ambavyo vingeweza kuifanya Kaskazini kuwa nambari 1. Hilo moja. Nakuja ndani ya chama, suala hili hili la elimu. Katika chama kile tulichoshusha Tanga, kulikuwa na mfumo wa kutoa mafunzo kwa watendaji, na kuomba mheshimiwa hili lirejee tena katika chama hiki, kwa sababu kama utaangalia watendaji wengi, suala hili limekuwa likitupiga chenga, jambo ambalo siasa zetu zimekuwa zikifanya kuyumba yumba kwa kutokuwa na mafunzo. Asante sana.
Ni mwananchi tu wa kawaida, sina uongozi wowote katika chama chochote, ila kilichonisogeza hapa kupitia kwa katibu wangu Abedi ni tatizo la masomo katika jengo la ofisi ya CCM mkoa. Langu litakuwa ni kama suala na halafu niombe kwa upande wa kiongozi wetu kwamba yupo kwenye serikali sasa hivi, ambaye ndio kimbilio letu wanyonge. Pale tunavyoambiwa kwamba kuna chuo kinasomesha habari, kinasomesha afya, lakini imekuwa ni upoteaji wa pesa tu kwa sie wanyonge ambao kazi zetu ni kupika maandazi na kusuka makucha. Kwa hiyo imekuwa Tukifika pale tunaambiwa kama kuna watoto wanasomeshwa, kwa hiyo na sisi ndo tunaingia tunapeleka watoto wanasoma. Lakini sasa hivi mie ikiwa mwanangu ni mhusika wa eneo hilo, yuko mwaka wa pili, hakuna kinachosomeshwa wala hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuja hapa kulifikisha ombi hili ili mheshimiwa alifanyie kazi.
Mimi kero langu kubwa ambalo limenikuna, mie ni mkulima wa makoba, na huku Makoba kuna watu kutoka Potoo, Mkwajuni, wote wanalima makoba, lakini madhila ambayo ninayaona yananiumiza sana. Kwanza, wenye matrekta hawalimi kwa wakati na wananchi hawalimii vizuri na wanawasumbua. Kwa hiyo hawa watu wa kilimo wakishakaa ofisini wanabakia ofisini tu, hawaji kuwafuatilia wananchi wafanyakazi wanafanyiwa nini. Kwa hiyo ukija kila siku kero la wanawake, tunakereka sana wanawake, tunapata tabu sie wakulima wa kaskazini. Kwa hiyo hili suala la kilimo tunataka tufuatiliwe sie wakulima. Mimi ombi langu ni hilo.
Naishi hapa Changani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko katika hii shehia yetu. Shehia yetu hatuna njia barabara, tunaumia sana. Kwa hivyo naomba mheshimiwa utufanyie mipango ili hivi vijia vyetu vya kuja huku kwetu tunakuwa tunaona haya vile mukija, kwa sababu naona huwa hiyo gari hata ikifika basi ikatengenezwa. Niko katika hapo. Na halafu kwa ajira, watu wa huku kwetu hatuna ajira. Hiyo bahari yetu ishakata hata kuvua sasa hivi haitaki kabisa. Kwa hivyo tutengezeeni ajira, vijana wetu wapate ajira. Hayo mengi ndio nayoyasema mimi.
Asante yenu na masuala yenu. Kuna mengine nitaweza kuyatolea ufafanuzi, kuna mengine nasema tu hilo nalichukua kwa sababu sina majibu hapa. Lakini kabla mimi nimuombe naibu katibu mkuu, masuala ya chama yote achukue yeye. Kwanza swala la Bwana Sheha Hamis Ali juu ya mafunzo kwa viongozi na watendaji wa chama. Ndugu Said Ali Muhammad vile vile mafunzo, alizungumza mafunzo ya watendaji na viongozi wa chama. Ndugu Haji anasema yeye vile vile watendaji. Alafu la pili alisema watendaji wafike chini, msiwe juu tu, au msimsubiri mpaka mwenyekiti anafanya ziara na nyinyi mkajibangiza hapo hapo, na nyinyi mpangiwe ratiba ya kuja kukutana na wanachama wenzenu. Bwana Ame Ishaq anaomba kwamba wagombea ambao hawakufanikiwa na hata walifanikiwa, ni vizuri chama wakutana nao ili wakapata mengi kutoka kwao. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu, tafadhali nakuachia wewe hayo mambo ya chama hayo.
Ni kweli kwamba watendaji hawakupata mafunzo, na tumezoea huko tunakotoka watendaji baada ya uchaguzi tu tunapata mafunzo, lakini kidogo mazingira yalitupanza. Si kama hatutaki mafunzo, tunataka mafunzo sana, lakini tuangalieni muda tulipojiunga na chama cha ACT Wazalendo ni muda mfupi sana, tulibakiwa na muda mchache, tukabidi tufanye uchaguzi wa chama ndani ya chama. Baada ya kufanya uchaguzi ndani ya chama, hatuna muda tena kufanya uchaguzi mkuu, na nyote mna mashuhuda hayo. Kwa hivyo hatukuwa na muda mzuri wa kufanya mafunzo, lakini tumeshatayarisha tayari mtaala. Bwana Hassan Jani ndiyo mkuu wa kitengo cha mafunzo na utafiti wa chama chetu, ameshaandaa mpango huo. Kuna mafunzo kwanza ya utendaji kazi ya kawaida, lakini kuna mafunzo ya haraka yatafanywa kuhusu suala la GNU, yani serikali ya umoja wa kitaifa. Tumeona kwamba viongozi wetu wengi bado hawajaelewa nini hasa misingi na taratibu za serikali ya umoja wa kitaifa. Tutawasema CCM tu huko, lakini kwanza kurusha kidole na yeye vingine vya kuelekea mwenyewe. Kwa hivyo kwanza turekebishe na nyumba yetu kwamba kila kiongozi aelewe nini maana serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa mafunzo haya yatakuja kwa haraka sana, yameshapangwa mpaka tarehe zake. Kwa hivyo mafunzo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala muhimu sana. Mafunzo kwa watendaji, mafunzo kwa viongozi yatafanyika. Ingawaje chama chetu hakina fedha, lakini mafunzo yatafanyika, na mtakaokuja kufunzwa mtatuya radhi, hamtopata mafunzo kama yale ya zamani kwenda kulala Blue Bay. Yale yalikuwa zamani, sasa hivi hatuna uwezo huo. Kwa hivyo tutakaa katika mabanda yetu haya haya, tutachemsha mihogo na dagaa tutakula, lakini muhimu mafunzo yapatikane. Jengine, watendaji wafike chini kuja kuzungumza, kubadilisha mawazo na viongozi wetu. Sisi tunapanga program ya kushuka chini na tunashuka chini, lakini na nyie mna ila kubwa, hamji. Mukisikia mwenyekiti kaja, alhamdulillah, mnajazana kumbi. Lakini mkisikia amekuja kiongozi wa kawaida, hamji bwana, hamji bwana. Hata tukubaliane, program ziko hapa na watu wako tayari kuja. Tuna makatibu, wakati wetu tuna wakurugenzi na makatibu wote wale wampangiwa kazi za kushuka chini. Tuna ngome, anakuja bibi wa ngome hapa, akifika akutatu ngome 6, au sio bibi? Na viongozi watakiwa angalau basi hata 20, 6 tu. Hasa kutoka mjini mpaka hapa gharama mafuta na mpango tunapanga kufika hapa, hamna wajumbe kuja kusikiza kitu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba sisi tushuke, lakini na nyie mjitokeze muwepo. Nasikia bwana, hampo tutakuja kuwashtaki mbele ya mwenyekiti hapa, sawa sawa. Lakini vile vile mjue kwamba tuna mpango wa uhakiki wa chama kila baada ya miezi minne au mitatu mitatu, kuna timu zitashuka katika matawi yote kuanzia mwaka huu, nafikiri taarifa mshazipata. Watashuka kuja kuhakiki chama, kuangalia, je, nyie mnataka mtembee huku chini, mnafanya vikao vyenu kwa mujibu wa katiba? Je, nyie viongozi mnafanya kazi zenu za uongozi kama mlivyoomba nafasi hizo, mnazitendea haki nafasi hizo mlizoziomba? Kwa hivyo baada ya kumaliza uhakiki, mwenyekiti atapita tawi, jimbo, mkoa ambao hautendi kazi utawekwa bayana, na mwenyekiti mwenyewe atakuwa na hiari yake nini cha kuwafanya viongozi hao ambao hawajibiki. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo system ipo, imeshapangwa na tumeshateremsha chini. Jengine anasema wagombea, hii ni rai nzuri sana kwamba hata mimi nilikuwa mgombea, Babduni alikuwa mgombea. Kuna wagombea ambao kwamba wameenguliwa mapema, kuna wagombea ambao kwamba wamepata misukosuko ya kutosha katika uchaguzi huu. Kwa hivyo kweli ipo haja kukutana na kubadilishana mawazo. Kwa hivyo hii rai ni nzuri, tunaichukua na tutawapangia siku ambapo tutakutana wagombea sote 50, majimbo 50 haya, uwakilishi na ubunge na udiwani, tukae tubadilishane mawazo. Asanteni sana.
Mujue hao jamaa washazoea Mazoea yana tabu, hasa tabia zikilingana. Kwa hivyo tuwavumilivu, polepole haya tuna nini, tunachukulia hatua pole pole kabisa. Tunamuona ndugu yetu waziri ambaye anahusika na tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum, jinsi anavyojitahidi, lakini kurekebisha mtu tunachukua nini? Wakati. Hebu jamani, tupeni muda, inshallah atakaa sawa. Wale waliohudhuria mkutano wangu wa kiserikali kule Bumbwini, si nimwambia pale mkuu wa mkoa kabisa, sheha yoyote ambaye anakwenda na kinyume mtumbue, usimwonee huruma. Kwa hivyo maagizo ya viongozi wa serikali yako very clear kabisa kwamba tunataka sasa hivi kweli tujenge umoja baina ya Wazanzibari wote. Kwa hivyo ndio tufanywa kwa nyuma mengi tu, lakini tuangalie kuanzia sasa tunakwenda je, sawa sawa. Alafu kazungumza suala la lile posho la 20,000 kwa wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Ni kidogo, tunakubali sana, na azma hata sisi katika manifesto yetu tulisema kwamba tuongeze posho hilo, lakini na mimi na hakika Rais Ali Mwinyi na Hussein Ali Mwinyi ana nia hiyo, lakini kama nilivyowaambia jana wenzenu wa mjini, jamani, tumekuta serikali vibaya, hamna kitu. Sawa sawa tu. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunavuta nguvu mpya, tunavuta nguvu mpya. Inshallah hali ikiwa nzuri, hili linazingatiwa sawa sawa. Bwana Mcha kazungumzia ajira hasa katika mahoteli ni ngumu sana, na wengi sio Wazanzibari wanaoajiriwa. Ukimkuta Mzanzibari kazi yake ni kutengeneza bustani, lakini kazi nyingine hamna. Sasa kwenye mahoteli wanasema hamna sifa. Mimi nakubaliana naye kabisa. Kulimaliza swala hili, tuwafundishe vizuri watoto wetu, tuwafundishe vizuri watoto wetu, tusiwape tena hawa mahoteli sababu ya kusema hamna sifa. Kwa hivyo sasa hivi SUZA, chuo kikuu cha Zanzibar, kinatoa mafunzo mpaka ya degree ya mafunzo ya hoteli, mpaka degree. Kwa hivyo tuwatie moyo vijana wetu wakasome mpaka degree ili kazi, na ni kweli katika mahoteli kama haya, kwa sababu hizi ni international hotels, wanakuja watu maalum washazoea huduma, very good huduma kwa kwao. Wakija hapa kukuta huduma ovyo ovyo, wageni wote watakimbia Zanzibar. Kwa hivyo vizuri ni kuwanyima hii sababu kwamba watoto wetu hawana uwezo. Tuwasomesheni watoto wetu, tuwasomesheni. Sasa kama kuna mtu ambaye ana qualification ameweka nyuma, aje yeye atuambie, mimi na qualification nimeomba lakini nimekataliwa, hebu aje. Sawa sawa, lakini tusomeni jamani, tusomeni. Bwana Hamisi Ali Musa yeye kazungumzia suala la bei ya vyakula ni juu sana. Ni kweli, tatizo letu lile lile kwamba vyakula hivi vyote tunavyokula tunaagizia kutoka nje. Kwa hivyo kuna bei za dunia huko, kuna ushuru, kuna mambo nini. Kwa hivyo yote haya muuzaji wa mwagiziaji ana gharama, na mfanyabiashara gharama hii haibebi yeye, hii anakuletea wewe mlaji. Rais kisasema Kwamba yeye hapendezwi na ushuru mkubwa Zanzibar, anataka bidhaa ziwe na ushuru mdogo ili watu wengi walipe ushuru, mapato ya serikali yapande na wananchi wanufaike. Kwa hivyo hatua hizo serikali inazichukua. Kwa upande wa ushuru, Rais kishasema kwamba tunataka ushuru mdogo. Sasa tukitekeleza hilo, nadhani tutapata nafuu kidogo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Kombo Usi yeye kazungumzia suala la ZEC kwa mapana yake, iwe huru wala isiteuliwe na rais, na vile vile baada ya uchaguzi kuwe na haki wagombea kwenda mahakamani mpaka ngazi ya ubunge na uwakilishi. Wagombea sasa hivi wanao haki ya kwenda nini mahakamani. Ni ngazi ya urais tu ambayo mgombea hawezi kwenda mahakamani. Na si kweli kwamba Marekani wanachukua mwezi nzima kutangaza matokeo, hapana. Marekani mara baada ya kupiga kura hazitimii saa 10 matokeo tayari yanatangazwa. Kinachochelewa kufanywa ni kumwapisha rais mpya. Kwa mujibu wa katiba yao, wamejiwekea katika katiba imeelezwa hasa kwamba rais mpya, rais aliyepita atamaliza muda wake saa 6 kamili mchana tarehe 20 wa Januari, na hapo hapo rais mpya anaapa. Imo katika katiba kabisa. Na wao wamefanya kwa nini? Kwa sababu wana dude kubwa, serikali yao ni kubwa sana. Kwa hivyo huyu mpya anapata nafasi ya kuteua watu wake tayari, ili wakae na hawa wa zamani wawe wanajifunza yale mambo sawa sawa. Kwa hivyo baada ya miezi miwili nao hawaingii pahala pageni, watakuwa wana uzoefu fulani hivi, ndio sababu yake. Lakini matokeo hayacheleweshwi kabisa kabisa, hayacheleweshwi, yatangazwa mara moja kabisa. Kwa hivyo hapa point ni kwamba tunahitaji marekebisho sio ya tume, marekebisho ya katiba, kwa sababu tume imo katika katiba. Tukipata katiba mpya, katiba nzuri, yote haya yataweza kushughulikiwa katika katiba hiyo, sawa sawa. Kwa hivyo hapa sisi tudai katiba mpya kwa Zanzibar. Wenzetu tulidai katiba ile ya Muungano, Mheshimiwa Kikwete akafika pahala akaiacha, hatukufika mwisho. Lakini nasema sisi Zanzibar, hasa sisi wana ACT, tuna haki ya kudai marekebisho ya nini? Ya katiba. Apunguziwe madaraka, yote yatakuwa katika nini? Katika katiba. Alafu anasema watendaji wa chini bado hawajawa tayari kubadilika. Itachukua muda jamani, itachukua muda, lakini hivyo hivyo tutakwenda kuelimishana na mwisho atafahamu inshallah. Na jingine alilozungumza mashekhe shalizungumza, lakini anasema nitayarishe mrithi wangu ili nikiondoka ajulikane nani anakaa. Wote hawa ni warithi wangu, wote hawa ni warithi wangu. Mimi sitaki kumchagua mtu, nitachagua wenyewe. Sawa sawa, mtachagua wenyewe nani amrithi Maalim Seif. Sawa sawa. Sitaki kabisa kusema Maalim Seif anapendelea, Maalim Seif ana mtu wake. Wote ni wangu mimi hao. Wote ni wangu, wasaidizi wangu, na wote wananisaidia vizuri kabisa. Kwa hivyo miongoni mwao hawa atatoka mrithi. Sawa sawa. Sawa sawa. Msinitwike zigo hilo. Naam. Bwana Yusuf anazungumzia juu ya uonevu wa polisi unaofanywa hasa baada au wakati wa uchaguzi ule uliopita, alikuwa mwenyewe kuathirika sana. Kwa hivyo uonevu bado upo, nasema ndio Ndio azma ya serikali ya umoja wa kitaifa ya mambo tuyashughulikie, yaondoke katika nchi yetu kabisa kabisa. Na katika hotuba yangu nasema Ikulu siku ile nilisema haya kwamba sisi tunaingia kwa sababu tunatazamia haya yatatendeka, na haya ndiyo serikali yetu. Wale wanatoka ACT Wazalendo watayasimamia mambo haya tukija hali. Bisada Shaibu asema mavazi aibu yanaathiri mila zetu. Kama kuna sheria ya mavazi iangaliwe. Sijui mwanasheria kama iko vizuri. Mwanasheria anasema sheria ya mavazi ipo. Kwa hivyo tumelisikia hili, inshallah tutaliangalia kulishughulikia. Alafu anasema kuna ujenzi wa hoteli lakini hawadhani kwamba watu hawajaandikishwa, hawadhani kwamba wale walikuwa wapinzani watazingatiwa. Kwa hiyo nasema waheshimiwa, tuangalie nini mtaja watuorodhesha, tuangalie utaratibu utakwenda vipi. Tusikate tamaa kabla jambo halijafanyika. Alafu anasema hili hakulisema, kaandika kuwe na utaratibu wa wageni wanapoingia vijijini. Sijui utaratibu gani, kwa sababu mtu akisharuhusiwa kuingia Zanzibar ana haki ya kwenda popote pale Zanzibar. Unamzuia mtu bandarini au airport asiingie, lakini akishaingia huwezi tena kumfanyia si hapa usende, ukaenda fanya hivi huwezi tena. Muhimu ni kusema jamani, pamoja na haya tunaomba mila zetu, utamaduni wetu ulindwe. Hilo ndio swala la msingi. Ndugu Machano Omar anasema kazi hazifanyiki, sikumwelewa vizuri, lakini ndugu Hamis Mtumwa azungumzia kwamba wanahitaji kupata bonde la wakulima Bumbwini huko, alafu mashimo sababu ya uchimbaji mchanga yamekithiri, wanaokwenda kuchimba mawe wanapiga mabomu, nyumba zinaathirika. Sasa hili kwa kweli kwa serikali ni tatizo kubwa sana, kubwa sana. Kuna watu wanataka maendeleo, watu wanataka kujenga, na zana moja ya kujengea ni mchanga. Sasa kwa sababu ardhi tulionayo mchanga na matatizo hayo, lazima uchimbwe, lakini alosema sisi uchimbwe kwa utaratibu, uchimbwe kwa utaratibu. Na Tume ya Mazingira kazi yake moja ni kufuatilia hilo, kuona kwamba mashimo haya yanachimbwa kwa mujibu wa kanuni walizoweka, kwa masharti, lakini pia kazi ikimalizika lazima yajazwe, yasiwe ni mashimo hivi vitu, yajazwe. Kwa hivyo hili linashughulikiwa na Tume ya Mazingira nchini. Na nyumba kweli kuathirika ni kweli. Sasa tulidhani kwamba hawa watu walilipwa, wale walioathirika Walistahiki walipwe. Sasa kama bado, basi nawaomba makatibu wa majimbo watayarishe maorodha katika jimbo lao, nani wameathirika na nani hawajalipwa, ili tuweze kuzungumza na wizara zinazohusika. Alafu kazungumzia zao la karafuu kwamba mwenye karafuu hafaidiki. Nasema kama mliwahi kumsikiliza rais, alisema kwamba tuna tatizo sasa hivi jamani. Alipokuwa Mazrui waziri wa biashara, alipandisha karafuu mpaka 15,000 kwa kilo, nakumbuka eh? Na bei ile mpaka sasa hivi rasmi haijashushwa, ni ile ile. Lakini wakati ule na bei katika soko la dunia ilikuwa kubwa. Sasa hivi bei imeteremka, nafahamu bei imeteremka. Sasa ili tuendelee kumlipa zile zile 15,000 lazima serikali ifidie, tena sio milioni, mabilioni ya pesa, na hali nishawambia ikoje. Kwa hivyo rais kawahi kuzungumza kwamba kuna mambo matatu serikali ifanye maamuzi. Moja, iendelee serikali kununua na hasara zake hizi. Pili, serikali inunue lakini kwa bei kwa mujibu wa soko la dunia. Na la tatu, basi waachie wenye kununua karafuu wauze karafuu zao wanapotaka. Sasa haya mambo matatu ndio serikali wanazingatia ili upate maamuzi moja sawa sawa. Kwa hivyo swala la karafuu linashughulikiwa. Halafu anasema kuna tatizo kijijini kwao, hata mafuta ya taa wanaambiwa kwenye sheli. Sheli gani hiyo? Hiyo kwa kweli kabisa hilo ni unyanyasaji tu basi, lakini hakuna sababu yote lazima unukie sheli. Mnafahamu kama kuna mafuta pale, unakwenda kununua wapi? Dukani pale pale, huna haja ya kufunga safari mpaka sheli. Kwa hivyo hili kama lipo tutalifuatilia inshallah. Zakia Juma katika ukulima yeye anasema hawa jamaa wenye matrekta wanachelewa na hata huo ukulima wao ni ovyo. Kwa hivyo wanataka serikali iwasimamie hao. Tumesikia Bwana Haji Shaka kazungumzia suala la afya kwamba hali ya utoaji wa huduma ya afya ni mbaya, hata katika hospitali ya rufaa ya Kivunge hali ni mbaya sana. Unaweza kukaa muda masaa 6 mpaka 7 hujapata huduma. Nafikiri hali kama hiyo katika maeneo mbali, hospitali mbali. Sasa kuna matatizo katika Wizara ya Afya na mahospitali na mambo mengine, hasa nayo kama ilivyo kwa elimu, tunahitaji kufanya marekebisho, mageuzi makubwa katika wizara nini ya afya. Alafu kazungumzia elimu, shalisoma hilo. Alafu kuna watu wamenyang'anywa ardhi zao, hasa Matemo huko, wanaomba serikali basi ilishughulikie hili inshallah. Ikazija kazungumzia Kandwi, yale yale kwamba mabomu yamepigwa kuathiri nyumba za watu. Kwa hivyo hili lishughulikiwe, watu wapate haki zao, na rais ajitahidi kuambia watendaji wake wasifanye ubaguzi katika kutoa huduma. Hiyo si kazi ya rais peke yake, ni kazi na sisi wasaidizi wake, kama tunamsaidia rais, ndio kazi yetu vile vile kabisa. Nasema wanawake wajane wasiwe watakapopata nini neema, isiwe wajane wa CCM tu, hata wa ACT. Rais alipotangaza hilo kakusudia kwa wajane wote wa Zanzibar, sawa sawa, wote. Yule ni rais wetu zote, Sio rais wa CCM yule, sawa sawa, ni rais wetu wote kabisa. Kwa hivyo kila kitu kinachofanywa kitafanywa kwa Wazanzibari wote, na kwa wajane itakuwa ni wajane wote. Bwana Ali Mcha anasema, Maalim, Matemo nisisahau, na siwezi kuisahau, nitaisahau vipi Matemo? Na mimi Matemo ni kwetu. Nakusahau vipi? Siwezi kukusahau. Wamedhulumia mashamba yao, wamekwenda mpaka mahakamani, lakini bado naona kuna kasoro majaji na hata mawakili nao wachukuliwe hatua. Kuna taratibu kihali ya kuwachukulia hatua majaji na mawakili. Kuna hatua zimo katika katiba, maana jaji sio kama katibu mkuu wa wizara. Katibu mkuu wa wizara rais anaamua tu ondoka. Jaji utaratibu wake kama hafai ni mkubwa sana, mpaka watafutwe majaji wa Commonwealth na wa Tanzania, waonde kama mahakama ndogo, wasikilize makosa dhidi yake naye ajitetee, halafu wao ndo washauri huyu hafai kweli kuendelea. Kwa hivyo utaratibu ni mrefu sana sana. Sisi kama serikali hatuwezi kuingilia mahakama, sababu kuna ugawaji wa madaraka, hatuwezi kuingia. Lakini kama kuna malalamiko kama hayo, tunaweza kuzungumza na jaji mkuu kirafiki, kukaa tu kwenye kinywa chai tunashauriana, lakini huwezi kumpa amri jaji mkuu, huwezi. Hata rais hawezi kumpa amri jaji mkuu, ni kushauriana. Kwa hivyo hilo umelisikia, na anaomba hapa Potoa hatari sana, gari zinakwenda mbio sana. Kwa hivyo panahitaji matuta. Inshallah tutazungumza na waziri anayehusika. Himiza kazungumzia elimu, shalizungumza, lakini kazungumzia wilaya ndogo ya Tumbatu, akasema haina maslaha yoyote kwa Tumbatu. Kuna matatizo kwenye wilaya ndogo. Kwa hivyo moja ambalo tunaliangalia ni kama tuliunda wilaya ndogo zifanye kazi, basi ziwezeshwe kufanya kazi. Hilo tunaliangalia. Ukusanyaji wa majimbo na shehia ni kazi ya kisheria, kwa sababu imo katika katiba na tume ndio wenye mamlaka hayo kwa katiba ya sasa. Kwa hivyo katika marekebisho ya katiba haya ni mambo ya kuangaliwa. Na kauliza sisi hapa Zanzibar, kwa nini hatuna mabalozi? Tunao mabalozi, si wengi, kama watano hivi katika nchi mbalimbali. Katika mabalozi 28 tulionao katika nchi za nje, sisi tuna watano, kuna wengine ni manaibu balozi. Kwa hivyo haya ni malalamiko ya Zanzibar ya muda mrefu. Kwa hivyo tutazungumza na mteuzi wa mabalozi. Mteuzi wa mabalozi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo tutamshauri kwamba anapoteua mabalozi aitupie macho Zanzibar vile vile. Bwana Makame Faki Makame anasema hiyo ndio kamati ya kushughulikia walemavu. Hakuna kamati, kuna idara nzima ya serikali. Kuna idara nzima ya serikali inashughulikia walemavu na iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Na kwamba wafike chini, idara hii sasa hivi na mpango kuwa na waratibu ya mambo ya ulemavu mpaka kwenye shehia, mpaka kwenye shehia, ili kuweza kujua matatizo. Kwanza kujua kuna walemavu wangapi, wa aina gani huko na wana matatizo gani. Kwa hivyo sasa hivi mfumo unakwenda mpaka chini. Bwana Bilal kazungumza suala zito sana, madawa ya kulevya. Hili ni suala ambalo kwa kweli ni adui sana kwa watoto wetu. Watoto wetu wanaathirika sana sana. Kwa hivyo na hili kweli Iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Na mimi kama nasikiliza, nilipokuwa katika sera ya serikali nilisema hili nitalivalia njuga hili kabisa. Hatuwezi kuendelea kuona watoto wanaathirika, na tuna kwa sababu kuna watu wanajulikana hapa nchini, waletaji wakubwa, lakini wanaonewa haya. Hatuwezi kuendelea hivyo. Lazima kama ni mapapa washughulikiwe mapapa, bila ya kuacha vidagaa. Hivyo vidagaa navyo tupambane navyo. Lengo ni kufikia hatua ya kuwa Zanzibar isiyokuwa na madawa ya kulevya. Seychelles wameweza kisiwa kidogo, kwani sisi tusiweze? Tutaweza tu inshallah. Sasa hilo nashughulikia. Bwana Ame Ishaq Masheha nishalizungumza, la wagombea kishalizungumza naibu, na wanasema viongozi mupite kwenye misikiti. Tunapita sana, lakini misikiti ni mingi sana, na sisi ni wangapi? Watatu. Na kama siku ya Ijumaa mnaangalia television, mnaona kwamba rais alikuwa msikiti huu, makamu wa pili kwa msikiti huu, makamu wa kwanza kwa msikiti huu. Kwa hivyo tunajua umuhimu wa kupita, tunakutana na waumini wenzetu, jambo muhimu sana. Kwa hivyo madhumuni yetu tuifikie misikiti yote, lakini ni mingi sana. Unguja na Pemba misikiti ni zaidi ya 240, zaidi ya 240 misikiti tulionayo. Neema, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo hilo, iko siku kiongozi mmoja miongoni mwetu atafika huko inshallah. Wa mwisho Bwana Kombo, swala vitambulisho na au vyeti vya kuzalia vya watoto. Nasema hili nilozungumza kwamba mimi nataka kurekebishwa. Waziri ni mkali sana katika hili, serikali ni kali sana, lakini ninalosema hili mazoea yana taabu. Kwa hivyo tutaendelea. Alafu Bwana nani Maoka Mwambua kazungumzia ndio barabara yao haipo. Barabara, kuna mpango wa kujenga barabara hizi, siwezi kuahidi kama katika mpango huo hii ipo, lakini tuna matumaini wa China kwa ombi la Rais Magufuli watatujengea kilomita 148 kwa Unguja na Pemba pamoja na highways. Kwa hivyo ikija hiyo itakuwa ni uokozi mkubwa, barabara nyingi zitakombolewa. Siwezi kuahidi na hii imo, sisemi, lakini nasema kushughulikiwa barabara zitashughulikiwa ipasavyo. Ndugu zangu wanachama, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha siku ya leo tukawa na uhai na uzima na tukaweza kufika hapa kutoka mikoa yote miwili ya kichama kwa wingi. Swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawashukuru viongozi wa mkoa yote miwili kwa kuweza kutuandalia kikao hichi kizuri kilichokwenda kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa. Wenye viti wetu wamefanya kazi nzuri kwa kukiongoza. Lakini washukuruni nyote ambao mmehudhuria, lakini zaidi wale watu 23 waliopata nafasi ya kuchangia. Maoni yao ni mazuri, masuala yao yana mantiki, Na kweli zao ni nzuri. Kwa hivyo nashukuruni sana kwamba lile niliomba mlihutubie, mmenihutubia vizuri tu, lakini niseme waheshimiwa, kipindi hichi na mimi nimefurahi miongoni mwetu hapa tumezungumza suala la kuimarisha viongozi wetu, tumezungumza viongozi wafike chini. Nasema hichi ni kipindi ambacho tunategemea tutakuwa na utulivu na amani ya kutosha katika nchi yetu. Hiyo inatupa nafasi kujenga na kuimarisha chama chetu. Kwa hivyo ndugu zangu, hatujafika bado, safari inaendelea, safari inaendelea. Kwa hivyo kila kiongozi atimize wajibu wake. Kuna mmoja hapa sikumjibu, kasema kwamba watendaji wafanye uchaguzi mpya kwa sababu hawafanyi kazi. Lakini hata ukafanya uchaguzi mpya, unatoa fomu, watu wanajaza fomu, lakini mtu anajaza fomu anataka naye awe mheshimiwa tu basi, sio kwamba anajaza fomu afanye kazi. Kwa hivyo kusema kufanya uchaguzi mpya haisaidii. Kubwa ni sisi ambao tupo tufanye kazi.